Okay. Kuna hii historia ya Uhuru Kenyatta kusema kwamba ana support maGen Z waendelee kupigania haki, ili hali Ruto jana anasema kwamba si poa viongozi kuchochea vijana wafanye maovu ambayo tunajua pengine ilikuwa inamaanisha maandamano. Je, wewe kama mzee unasikia ni kauli ya nani iko correct, ni ya Ruto ama ni ya Uhuru?
Wajua pale wale ni viongozi wawili na wale viongozi, kila kiongozi ana kundi lake. Bwana William Ruto ako na Maina Njenga, hapo Maina Njenga ako na kundi lake. Na sasa upande wa Uhuru wale ni Gen Z ambao ni Wakenya ambao wamechoka na maisha ya Ruto, ndio sasa wamejitolea wakipinga uongozi wa William Ruto. Kwa hivyo mwenye anaharibu vijana ni William Ruto, na sijafahamu kuwa yeye Maina Njenga yuko kwa serikali ama anasapotiwa na serikali, lakini kama yeye na kama Maina Njenga na kundi lake wanafanya vile na serikali wanaona, weza niambia hawajui hiyo? Na kama wanajua, kwa nini basi wasimshike wamweke ndani? Yule ni mhalifu, ana kundi lake. Lakini upande wa Uhuru, yeye anatetea haki ya wanyonge na wale elders hawana nguvu sana, vijana ndio wana nguvu, ndio wamejitolea kupigania haki ya Wakenya. Kwa hivyo mimi sioni ubaya wa Uhuru akinani, sioni ubaya Uhuru akitetea vijana kupigania haki yao, ako sawa Uhuru.
Ama Gen Z. Okay.
Lakini upande wa William Ruto hapo naona ni kama anatucheza kidogo. Kwa nini? Kwa nini kuna mikutano inafanyika sehemu nyingine, alafu tunakuta ule mkutano umeharibiwa, lakini katika mikutano ya serikali hakuna mahali unaharibiwa.
Niko na vurugu.
So ni nani analeta hawa vikundi kama si serikali?
Okay, asante kwa usemi mzuri. Haya, so tukiingia kwa side ya nani Gachagua, watu wanasema wengine kwamba 2027 watachagua Ruto ili wapunish jamii fulani ama kabila fulani. Je, ukisikia mtu anasema hivyo ni Mkenya mjinga ama ni Mkenya tu akona kichwa mzuri?
Wajua Wakenya wanataka maendeleo na mabadiliko, lakini upande wa Bwana William Ruto, yeye hataki maendeleo, yeye hataki mabadiliko, yeye anataka kufanya mambo yake kibinafsi, ambapo si vizuri. Yeye ni serikali na akumbuke kuna mstaafu ambaye alitekeleza wajibu wa kiserikali. Sasa yule mkubwa wake alipomwachia ule wadhifa, alikuwa ni autekeleze na anzishe miradi mingine ionekane, lakini sasa hajaonyesha miradi yoyote ya kiserikali. Akaleta mradi wa nyumba za bei nafuu. Hizi nyumba ni za serikali, itakuwaje nyumba za serikali ziuzwe? Nyumba za serikali ni zijengwe, zikodishwe watu, serikali ipate pesa iweze kufanya miradi yake. Sasa mimi hapa naona Bwana William Ruto unatupotosha kabisa, na miradi yako yote uko failure. Na sasa miradi yako ya kwanza, wacha nikutajie. Ya kwanza ni hiyo unajenga nyumba za kibinafsi uuze. Ya pili Asha hii sijui ni SHA hata isaidii. Ya tatu watu wakifanya maandamano ama wakipinga mambo ya kiserikali yako wewe waadapti wafanye mambo yako, ambapo hiyo ni mambo ya zamani, mambo ya kifalme, na ufalme ulipita wakati wa zamani.
Wa kitambo sana.
Zamani kulikuwa na falme, lakini sasa hivi tuna katiba na tuna sheria. Kwa hivyo wewe kama kiongozi wa nchi unafaa utii sheria na ufuate sheria na uhakikishe yale uliowaahidi wananchi unatekeleza. Sasa wewe juzi ulikutana na Bwana William na Bwana Uhuru Kenyatta ukamwambia ni sawa, ile nitaangalia. Sasa sijui mlielewana vipi, lakini sasa Uhuru akakuelewa, lakini baada ya muda.